Nikwambie Mtandio, nimekupa pesa nyingi wewe na Rashid. Hivyo basi kazi yangu kwa nini hutaki kufanya kwa wakati? Nataka nikuoneshe unyama nilikuwa nao. Nakuuliza Mtandio.
Ni kweli najua kama sijamaliza kazi yako kwa wakati tuliokubaliana, lakini mle ndani mimi nateseka sana, na ndio maana nashindwa kuifanya hiyo kazi kwa wakati. Tafadhali.
Nisikilize nikwambie. Kama uliona pesa yangu ni tamu na kazi ni tamu hivyo hivyo. Nisikilize, kazi yangu nakamilisha lini?
Tafadhali naomba unipatie muda kidogo. Majibu nitampatia Rashidi naye atakuletea pia.
Nakupa siku 2 majibu nataka.
Matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, utu wangu umepotea. Mera dil jibal kahar, oh, ab tum dil janam, mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia, ona huruma minacho.
Leo tunaweza tukawa na ugeni tena muda si mrefu. Ni mama yangu, uwe na heshima.
Ina maana bosi, unamaanisha mimi sina respect kabisa?
Namaanisha kuwa punguza mazoea, maana namjua mama yangu vizuri.
Sawa, ongea jambo lingine.
Hapa kitu cha kufanya, lete faili la mahesabu ya pesa ili mradi tuweze kulikagua vizuri kabla yeye hajafika.
Faili zipo kwa mhasibu. Ilitakiwa amalize ukaguzi wa mahesabu kisha tulichukua. Lakini mpaka juzi mhasibu alikuwa bado hajamaliza.
Tunaonekana wazembe. Na kawaida mamangu unavyomjua ataongea mpaka asubuhi.
Hakuna shida kama umemzoea.
Beatrice bwana, unaongea kama dudu kichwani. Cha kufanya hapa, nenda kwa mhasibu akupatie mafaili kisha uyalete hapa. Sasa kinachokuchekesha ni nini?
Nahisi umevurugwa bosi. Umesahau mhasibu alisafiri na hajarudi. Na ndio kisa cha kutokumaliza ukaguzi.
Sasa itakuwaje?
Wewe mwambie tu kweli. Faili zipo kwa mhasibu, hivyo basi hakuna namna.
Sawa, nimekuelewa. Ila nakuomba usije ukaongea vitu vya tofauti mbele ya mama yangu atakapofika hapa.
Sawa, nakuahidi nitakuwa makini, ila bosi wangu punguza stress.
Na stress?
Ndiyo, tazama hata tai yako haijakaa sawa.
Kwani ipo vipi?
Ngoja nikuweke sawa.
Oh, ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, utu wangu umepotea. Matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea. Kweli pesa inapoteza thamani, utu wangu umepotea.
Tayari.
Hata kuchomekea hujachomekea vizuri.
Inatosha sasa.
Mera dil jibal kahar, oh, ab tum dil janam, mera jaisa tu hai. Kweli
Natamani siku moja nikutoe auti na imani stress zako zitapungua.
Sijui tunafanyaje? Naona kama mpango umeharibika. Huyu jamaa nilimtegemea sana.
Achana naye upasue kichwa. Mimi naamini ushinde kutafuta mtu mwingine.
Na wewe umiza akili. Unataka kila kitu nikutafunie tu.
Ndio hayo shoga.
Ndio matatizo ni yako. Lakini utadhani shida zako ni kama zangu mimi. Sikufichi. Ingekuwa mimi ndo wewe, ningempata mara moja tu nikamilishe mpango wangu.
Siwezi msee, nimpe niweje?
Kwa hiyo bwana wako achukuliwe na dada wa kazi.
Ndio utatia akili.
Lakini hilo nalo nini?
Ipo siku utaenda kumtafuta mwenyewe. Vitu vingine vinahitaji ujitoe kafara ndio upige hatua. Hakuna la kufanya. Vinginevyo urudi kwa Jay, umpe hata mara moja kwa siku ili mpango wetu ukamilike.
Nahisi nahitaji kufikiria kwanza. Kwa maana hilo jambo sio rahisi hivyo.
Ni sawa. Ukiwa tayari tumpigie simu. Maana yule jamaa amekaza kweli kweli.
Haya, kinakuuliza kitu gani?
Nimepasua mayai.
Sasa nani kakuagiza mayai?
Aliniagiza mama.
Oya, leo unalo.
Ndio.
Haki ya Mungu.
Hii ndio kazi mnaifanya hapo ofisini? We binti, hujui kama mpenzi wa mtu tayari?
Mama, tafadhali naomba uachane na huyo.
Unamtetea mpenzi wako sio? Nimeona kila kitu. Takribani dakika mzima nimesimama hapo mlangoni. Hamna hata habari. Sikiliza wewe binti. Nimewapiga picha. Na ukiendelea na hii tabia, nitampa picha mpenzi wake kama ushahidi wa haya yanayofanyika hapa.
Kwani unafanya yote mamangu?
Ulitaka nifanye nini? Yaani mnafanya uhuni katika ofisi ya marehemu mume wangu, alafu ulitaka nikae kimya? Kwanza mnaipa ofisi laana.
Beatrice, nenda ofisini kwako.
Siku zote nilikuwa nakuamini. Sikutegemea kama utafanya haya.
Nisamehe sana mamangu. Hem, tujadili kwanza ya ofisi.
Hebu naomba nikague hizo hesabu.
Faili zipo kwa mhasibu bado.
Unasemaje? Mbona tumejadili tukaja jana usiku, hujaniambia maneno kama haya?
Sikukumbuka mama. Samahani, naomba unisamehe.
Hivi mbona naendesha ofisi unavyojisikia? Au kwa kuwa uko peke yako?
Hapana mama. Mbona kuna wakati haunipi kabisa nafasi ya kunisikiliza? Wewe kila utakacho unataka wakati huo huo kifanyike. Unitendei haki bwana.
Umekuwa sasa eh? Naona umeanza kunifokea hata mimi.
Sio hivyo mama. Na sijapenda itokee hivyo. Kuna wakati nakosa kabisa haki zangu za msingi kutoka kwako. Kuna muda inabidi na mimi unisikilize kama kijana wako. Sio kama napenda kutoa sauti kali mbele yako mamangu. Ila kuna vitu vingine vinaniumiza na vinanitachi mama.
Wewe mtoto, usijaribu. Wakati natafuta hizi mali na babako au kuwepo. Sasa kama utaweza kutumia akili, utaondoka kwenye hiyo ofisi.
Sawa mama. Nitaondoka na nitakuachia ofisi yako. Kwa sababu kila ninalofanya humu ndani wewe huoni. Ni bora nikuachie ofisi yako ufanye utakavyo.
Chunga kauli zako. Umeanza kunipanda nyumbani, unataka kunipanda na ofisini. Sasa dawa yako inachemka.
Acha chemke mama. Kuanzia sasa sihusiani kabisa na hii ofisi na kuachia ofisi yako ufanye utakavyo.
Kaa chini hapo. Hivi unavuta bangi sasa hivi? Kwa hiyo ukiamua kitu atishia kuondoka.
Nimechoshwa na mambo yako. Hivyo siku nitachukua maamuzi magumu zaidi endapo sipobadilika.
Chukua. Aona na kubembeleza eh?
Chini hapo. Na ukiondoka, mimi sio mama yako kuanzia leo. Kwanza nipatie 500,000 kisha niondoke.
Umejaribu sana kunikwepa, hatimaye tumekutana. Oh, ulizani sitaweza kujua saluni yako?
Kwa kawaida huwa sina tabia kumkwepa mtu, ila ninachokijua nipo busy kukamilisha mpango.
Nimeongea na yule sijui demu wako, sijui mpenzi wako, siwaelewi bado. Alafu nimemwambia na kazi yangu nataka ikamilike.
Kasema nini?
Unafikiri atasema nini? Sikiza Rashidi, nikwambie. Alafu nyewe wawili naona mmeamua mcheze na ubongo wangu, sio eh? Ila nitakachokifanya msije mkanilaumu.
Usije ukapitisha Lolita, nimesha kuahidi kazi yako itakamilika, tena kwa mahesabu makubwa, na hivi karibuni utamjua Rashidi ni nani.
Oh, unataka nitulie? Nitatulia vipi? Kimfano, kazi nimekupa miezi 6 bado hujakamilika hadi sasa. Sioni matokeo yoyote haya. Sasa hivi unakuja na mpango upi wa kuniambia mimi nikakuelewa wewe?
Lolita, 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 nakuita mara tatu. Naweza kusema kuwa unijui, ila siku dili likiweza kukamilika utamjua Rashidi ni nani au ni mtu wa aina gani. Kumbuka, nimemweka mpenzi wangu kwa kile kibibi kisichoweza kuona mbali, ili kazi iwe nyepesi, ikiwezekana ikamilike kibabe.
Shida unatamba sana kwa maneno, alafu kazi ufanyi, maneno tu unaongea tu unaongea tu, fanya kazi.
Tafadhali naomba unipe muda Lolita, ili nijue mipango hii lini itakuwa tayari.
Alafu kumbuka penzi la Kunambi na Sada linazidi kukua.
Nielewe Lolita, wewe unazungumzia penzi linalokwenda kuzama mithili ya meli ya Titanic. Nipe muda kidogo na kuhakikishia nitaenda kuivuruga ile familia na wewe hutokaa kuamini.
Najua unajaribu kufanya ni kuamini, eh? Ila tatizo ni muda baba.
Sasa kwa taarifa yako, yule mama mkwe wako mtarajiwa tayari ameshazama katika penzi langu, asikii wala haambiliki. Kilichobaki kwangu ni kuingiza gia moja tu ambayo sitoweza kukwambia kwa sasa.
Rashid, kama sasa amezama kwenye penzi lako, mimi nanihusu nini hilo? Mimi nimekupa kazi wewe. Siletee mapenzi mimi hapa.
Allah, we huoni kupitia jambo hili kama naweza kuitenganisha ile familia? Alafu ndio unatumia nafasi hii kuweza kurudi kwa mpenzi wako kirahisi.
Nimekusoma sasa kama umefikia hapo. Kwa nini yule awe demu wako? Usimuondoe katika yale mateso.
Siwezi kumtoa pale mapema, kwa maana amekaa pale kama windo, analainisha mfumo wangu unaopita nao.
Huyu jamaa ameshindwa kabisa kunisaidia mpaka nimpe penzi kweli?
Okay, basi sawa.
Mbona huu ni mtihani kwangu? Nifanye nini nisipompa huyu dada wa kazi ataendelea kujiweka karibu na mpenzi wangu? Mbaya zaidi ni pale Kunambi anapomsikiliza kuliko mimi. Hapa pagumu, na nisipokuwa na maamuzi magumu sitoboi. Hello, Isma rafiki yangu, nimewaza toka ulivyoniacha, yaani sijui hata niamue nini.
Sikiliza rafiki yangu kipenzi, ukitaka cha uvunguni sharti uiname. Huyo dada wa kazi ataendelea kuwavuruga mpaka muachane. Inabidi ulidhibiti mapema na hakuna njia zaidi ya hiyo.
Hapo ndipo pagumu kweli. Nataka msaada, lakini kutoa penzi kweli.
Basi chagua moja, kumpa yule jamaa au penzi yako na Kunambi life.
Hivyo naona kwangu haiwezekani.
Sina cha kukusaidia. Nadhani nimefanya kila kinachowezekana, ila wewe uonyeshe ushirikiano.
Usiseme hivyo, nisaidie mawazo.
Mimi sikuelewi. Acha niendelee na kazi zangu.
Sawa, nipe muda, nitakutafuta tena.
Lazima uingie katika mtego wangu, na ukiingia tu nitakuwa nimemaliza kazi, halafu utanijua mimi ni nani. Mjinga mkubwa wewe.
Mtandio. Mtandio.
Shikamoo mama.
Hivi ulikuwa unafanya nini hujafunga mlango? Angeingia mwizi angeiba kila kitu.
Nisamee mama, ila wifi Sada ndo aliyosahau kufunga mlango.
Sada? Hivi lini utaacha kusema uongo? Na nikimuita Sada utasema hayo unayosema?
Hapana mama, nisamee mimi.
Haya, kalete mayai haraka.
Mayai?
Ndiyo, kalete mayai yangu.
Samahani mama, mayai hakuna.
Unasemaje? Na pesa yangu umepeleka wapi?
Bahati mbaya mayai yalipasuka.
Oh, kumbe. Sasa sihitaji ugomvi na wewe. Nenda kalete mayai yangu hapa.
Ni bahati mbaya. Naomba unisamehe mama.
Nikusamehe? Hivyo
Mama, mama, naomba nisamehe mama. Mama, mama.
Mama. Vipi hapa? Mbona unampigia udada? Kuna kosa gani ambalo kalifanya?
Huyu binti ni mshenzi. Anawezaje kumchukulia poa hivyo?
Mama, kwani amefanya nini? Eh? Mbona kuna wakati napenda sana kumuonea huyu dada? Eh? Sikufichi mama. Kuna muda mwingine unafanya vitu vinaniumiza sana. Ila nakuheshimu kwa sababu wewe mama yangu. Huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Hamtakiwi kufanya vitu ambavyo mnavyomfanyia. Kwa sababu sio mnyama huyu. Huyu ndo anayefua humu ndani. Anapika, anafanya usafi. Basi yani muwe mnamjali kwa sababu anafanya kazi nyingi kuliko hata sisi ambao tunaishi humu ndani. Au mshahara tunaompa ni mwingi sana kuliko maisha yake. Mwili wake sio ngoma. Hajaja kwa ajili ya kupigwa humu ndani. Kaja kufanya kazi husika zilizomleta mama. Kuna vitu mnafanya ambavyo vinakera na vinaumiza bwana.
Alafu wewe Kunambi, sipendi unavyoingilia ugomvi wangu mimi na huyu paka.
Mtandio. Hivi kwa nini usiweze kukusanya vilago vyako na kuweza kuondoka? Kwa sababu hawa watu humu ndani hawana kabisa huruma na wewe. Hawajali kabisa kuhusu wewe. Kuna wakati nafsi yangu inaniuma na moyo wangu unaniuma kwa vitu ambavyo vinatokea humu ndani juu yako. Kwa nini hujali afya yako? Kwa nini hupendi utu wako? Pesa sio kitu bora kuliko maisha yako. Afya ni kitu bora sana kuliko hela. Mtandio, watu wa ndani wana roho mbaya. Wapo radhi kupoteza maisha yako. Ila kama unaipenda afya yako, kusanya kila kilichokuwa chako, zaini uweze kuondoka.
Basi nyamaza. Sipendi kukuona ukiwa unalia.
Endeleeni.
Ile furaha iliyokuwa zamani yote imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea, matatizo, changamoto, amani, furaha imepotea, kweli pesa inapoteza thamani, mto wangu umepotea. Mera dil dibal kahar, oh, ab tum se dil janam mera jaisa tu hai. Kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea, kweli pesa imetawala dunia, mapenzi na run dunia, mbona chuki imetawala dunia? Ona huruma mimi najionea. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, au huruma inaniponza, inaniponza. Kazi yangu yaniponza, yaniponza, oh, au huruma inaniponza, inaniponza, oh, kazi yangu